Kocha Tigana Lukinja. Aziz Ki huyu hapa, Feisal Salum huyu hapa.
Naam.
MVP wako anaweza kawa nani?
Definitely mimi nitampa Aziz Ki na nisiwe mnafiki kwa sababu kwangu mimi nimewahi kumchambua Aziz Ki kama ndio top talent katika washiriki wote wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Sorry mwalimu. Kwa
If I have to choose, kama nikiambiwa nichague, kwa sasa inavyosimama, mimi nitakwenda kwa ajili ya Feisal kama MVP kwa sasa, mpaka sasa hivi hivi ilivyo, unless unajua bado ziko mechi nyingi.
Ya Faisal. Bado vita inaanza kuhamia kwa wachezaji kuona sasa nani anaenda kuwa MVP, nani anaenda kuwa mfungaji bora na vitu kama hivyo. Kwa sasa wachezaji wawili ndio ambao wanatazamwa sana, Aziz Ki wa Young Africans pamoja na Feisal Salum Feitoto kutoka Azam FC, wote wakiwa wametai kwa maana ya mabao, lakini pia assist zile ambazo wamesaidia katika hayo mabao ambayo yamepatikana. Kwa hiyo wote ni mabao 15 na asisti 7 kila mmoja. Shughuli inabaki hapo sasa kwa wachezaji hao wawili.
Kabisa, na kama ulivyomzungumzia hapo Feisal Salum jana kafunga bao la kwanza mbele ya Mtibwa, akaasisti bao la pili ambalo lilifungwa na Sila. Kwa hiyo unaona amehusika katika magoli yote mawili na alikuwa katika kiwango kizuri sana, na ukiangalia wanatoshana nguvu sasa yeye pamoja na Aziz Ki. Kiungo mkongwe na nyota kabisa, nianze na wewe. Tunakwenda mwisho, vita hii ya ufungaji tunaiona ni nzito, lakini hapo pia watu wanaangalia nani anakwenda kuwa mchezaji bora wa msimu kwa namna msimu unavyokwenda, tukiwa tumebakiwa na mechi chache, nani unamuona hivyo ukimtazama?
Most valuable player.
Hapana, unajua mwisho wa siku ni tuzo ni criterias. Atakayekidhi criterias ambazo zimewekwa na wenye tuzo ndiye atakuja kuwa mchezaji bora. Ukiniambia performance, takwambia of course wote wana performance nzuri na mpaka sasa wamekuwa wamezisaidia timu zao kwenye mazingira jinsi yalivyo, Yeah, wametai individually, wamefanya vizuri sana.
Na ndio maana wametai.
Hata msimu uliopita kuna watu walitai mpaka mwisho kabisa, sio?
Course.
So depend, na ndio maana kuka nikasema awali kwamba criterias ndio zitakuja kuamua ni nani anaweza kuja kuwa MVP wa mashindano ya NBC Premier League.
Msimu uliopita unakumbusha Saido na Mayele.
Of course, Saido na Mayele. Kwa hiyo of course vita ilikuwa kubwa.
Ile vita ilikuwa ngumu mpaka dakika ya mwisho.
Unajua mwisho wa siku hata katika mazingira ya namna hii, msimu uliopita nadhani wachezaji wengi, wachezaji wa Simba walifikia hatua waliona kwamba kuna tuzo ambayo inakuja, wakamsaidia sana mwenzao, sio tengeneza mazingira, mabao ya aina kila ambayo nafasi ya kuweza kufunga, wanasema okay, let's go, nenda ukafunge.
Nafasi inayopatikana wanampa.
Hiyo ndio inavyotakiwa. It's the same same to Young Africans na Azam hivi sasa kwa pia na wao katika hizi game ambazo zimebakia nne, possible na wao ungeweza kuwa watakuwa na mchango wa kitu kwa hawa wachezaji wao.
Na Azam.
Though criteria is not ya kuwa MVP haiwezi kuwa kwa sababu umefunga mabao mengi, kwa sababu kuna tuzo ya mfungaji bora, sio, na yenyewe na vigezo vyake, lakini pia huyu MVP pia na vigezo vyake, sio kwa sababu kafunga magoli mengi kabisa. Remember kuna msimu ambao midfielder alikuwa anacheza midfielder, alikuwa anacheza, alikuja kama midfielder, alikuwa anacheza kama central defender,
Bangala.
Yannick Bangala alikuwa MVP wa msimu kwa sababu individually alibeba sana timu, alicheza katika position mbili tofauti, alikuwa versatile, akafanya vizuri sana, akawa MVP
Bangala.
Alafu msimu unaofuata ndo Yanga walimwacha, sio?
wa msimu. Msimu unaofuata Young Africans wakamwacha. Hayo ni matukio kwa mazuri tu, kwa sababu kwa mfano sio ajabu.
Kwani kiungo kuna mchezaji ambaye sasa hivi unamuona anaweza kuwa MVP nje ya wawili?
Na ukiangalia wao wamekuwa na performance nzuri sana, wana challenge kila mmoja na wana performance ya hali ya juu sana, si unless mtu ambaye angeweza kuja kuchallenge sana hapo angeweza kuwa Pacome kama asingekosa hizi mechi zilizopungua tatu nne nne
Hapa kati, yes.
Baka.
Ibrahim of course, unaona sasa unanipa picha nyingine kwenye performance ambayo imekuwa pia ni outstanding kwa Young Africans.
Baka.
Miongoni mwa wachezaji ambao pia wameperform sana ni Ibrahim Bacca. Yeah, of course tuena anaweza kukubalia pia huko ukiangalia pia sasa hapo unatakiwa ujue uangalie mechi kwa mechi tackling alichofanya
Ambayo
Kuna vitu vingi kuangalia.
na amefanya vitu vingi sana. Of course umenigusa kwenye eneo hilo kwamba kuna possibility pia ukiangalia hata huyu.
Of course he is a player.
Ameguswa.
To me kweli ukiniambia vibaya mno kwa kumtaja Ibrahim Bacca, of course he's a very good
Majid amekugusa.
Wajina.
player. Sio tu jina. I remember him mechi ya kwanza kabisa anakanyaga nikasema, "Hey, he's a player."
Mm.
Sio?
Huwa unarudia rudia habari za kuguswa.
Nikasema he is tu unakumbuka,
Sasa muulize mkongwe ameguswa.
Eh.
nikasema he is a player. Labda nakumbuka hivyo kana anagusa mechi ya kwanza tu.
Eh. Nikajua unaniambia nakumbuka kama umeguswa. Ah, kumbe.
Au Abdulrazak huyu Abdulrazak ulikuwepo hapa, nikasema mechi ya kwanza ya Mona, na baada ya mechi ya kwanza akaaminika kucheza kwenye mechi ya national team za
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa. Naam.
Mm.
Cairo.
Mm, mm, mm.
I said here kama nimeona kitu kwa Ibrahim Bacca. The same pia I saw Pacome.
Mm.
Mechi ya ukiacha mechi zake huko akicheza ASEC, mechi ya kwanza ilikuwa Tanga pale. Wewe ulikuwepo tu.
Mm. Yeah.
Aliingia kwenye mechi ya kwanza dhidi ya Simba. Touch ya kwanza hiyo turning aliyofanya ilikuwa ni hatari. Akasema yes, he is.
Mm. Sasa eh.
So kuna baadhi ya wachezaji huyu angeweza kuja pia kuchallenge, lakini unaangalia pia amemtaja Ibrahim Bacca, he is one of the player kwa sababu criteria ni ziko kwa mwanacheza.
Mm. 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 Sawa, katika hivyo vigezo ambavyo kiungo mkongwe anavizungumza, kabla sasa hatujafika huko kwa sababu ndo tunaelekea elekea ukingoni.
Naam.
Kocha Tiga na Lukinja. Aziz Ki huyu hapa, Feisal Salum huyu hapa.
Naam.
MVP wako anaweza kawa nani?
Definitely mimi nitampa Aziz Ki na nisiwe mnafiki kwa sababu kwangu mimi nimewahi kumchambua Aziz Ki kama ndio top top talent katika washiriki wote wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
So, sorry mwalimu, kwani ilikuwa ni lazima uhitaji hilo neno? Nisiwe
Nisiwe mnafiki. Yes, kama leo tena na change ubao nimtaje
ina umeweka ni msisitizo, yani sijaelewa
Kwa sababu alishazungumza hivyo
kwa ujumla, yes.
maana.
mwanzo, ili kuja kubadilika ndio maana akaanza na hivyo.
Yani nikasema kwamba kwangu mimi Aziz Ki niliwahi kumtaja katika washiriki kama timu zinasajili wachezaji 30 mara 16 tunazungumza watu 480.
Aha. Mm, mm. Mm, mm.
Katika watu 480 nani ni top top talent?
Mm.
Mimi kwangu atasimama Aziz Ki.
Mm.
Inapokuja kwenye swali hili ambalo ni sehemu unajikuta moja kwa moja kwa sababu anahodhi nafasi kubwa ya uchezaji bora, top talent anakuja kuingia hapa. Hata nikishare mjadala uliopita hapa kwenye nafasi ya Majidi akimtaja Bacca na kaka mkuu kiungo mkongwe akasapoti kwamba Bacca ni mchezaji mzuri, maana yake Bacca ana nafasi ya pili ya kugombea kwa kupitia beki bora. Maana yake kama amewahi kuzungumzwa kwenye MVP akafeli kwenye MVP, ana
Yeah.
Mm.
nafasi kubwa kuwa
Ya kupata sehemu
Ya kuwa
beki bora
nyingine.
defender.
ambao bado Yanga wanaihold hii nini tuzo kwa maana ya kwamba iko na Job.
Before ilikuwa Bakari.
Yes.
Bakari alafu kaja Job, Mwamnyeto alafu Job.
Juzi ilikuwa nyuma yake ilikuwa nani wa Simba huyo Inonga.
Inonga.
Inonga, yes, Inonga.
Inonga.
Yes, ikaenda kwa Job. Maana yake kama Bacca anafikiriwa hadi kwenye MVP, it seems ile inamstahili kwenda kwenye beki bora.
Mm. Mm.
No, yeah, maoni ya Abdurazak yalikuwa kwamba bana mimi namuona pia Bacca na maoni.
Yeah. Yeah. Kwangu mimi nitaenda na Aziz Ki.
Mm.
Yeah.
Wilson Oruma kwa upande wako?
Kwanza we have to appreciate viwango vya hawa wachezaji wote wawili.
Mm. Kabisa.
The maestro, the maestros, sawa, maestro midfielders wa ligi yetu, sawa, they've done fantastic job, kazi kubwa sana ambayo wamefanya wote, Stephane Aziz Ki na Feisal.
Mm. Mm.
So Stephane Aziz Ki so far amehusika kwenye goli 22 ambao ni 39% ya magoli ambayo Young Africans wamefunga msimu huu.
Mm.
Sawa, ameshafunga goli 15.
Mm.
Anadaiwa na Fiston Kalala Mayele bao moja tu ambaye ndo alikuwa top scorer wa Yanga msimu uliopita.
Mm.
Bao mbili pale.
Bao mbili, alifunga 17.
17 17, yes.
So anadaiwa bao mbili, bado zimebaki mechi 5.
Mbili. Mm.
Sio? So iko wazi kuna uwezekano akapita rekodi ya Mayele ya msimu uliopita kwenye kufunga magoli.
Mm.
Imeishia kwa maestro Stephane Aziz Ki.
Zungumza. Mm. Aziz Ki.
So amekuwa na top performance msimu huu, nimesema contribution yake asilimia 39 ya mabao ambayo Young Africans wamefunga msimu huu.
Mm. Mhm.
Ametupa sana burudani. Nakumbuka moja kati ya highlight ambazo unaweza kusema kuhusiana na Stefan msimu huu, kwa mfano nakumbuka ile hat-trick yake dhidi ya Azam FC mechi ile ya 3-2.
Mhm. Mhm.
Ni moja kati ya highlight bora kabisa za Stefan msimu huu. Lakini of course kwenye mechi ya dabi amekuwa na influence kubwa sana.
Mm.
Mechi ya Dala ile ya kwanza 5-1.
Anakuwa mchezaji kivutio kuelekea katika mechi husika.
Yes, umeelewa.
Mhm.
Amekuwa na influence kubwa sana.
Lakini pia hata kwenye mechi ile ya pili alifunga bao la mkwaju wa penalty, sio? So amekuwa ni top performers. Young Africans wako hapa walipo kwa sababu ya mchango mkubwa sana wa Stefan.
Na la kukuongezea hapo, makipa hivi, kuna kipa ambaye ameachwa na Aziz Ki
Yeah. Kufunga.
kufungwa. Ni adui wa magolikipa.
Of course.
Hiyo inabidi ufuatilie hiyo.
Tufuatilie. Unajua makipa tena makipa sio makipa, makipa wakubwa.
Kwa kauli ya Ally Kamwe anasema ni Kagera Sugar ambao wana kazi nao. Mechi inayofuata wana
No, kwa sababu kuna mechi ambazo hajafunga of course. Kuna mechi ambazo hajafunga kwa sababu sasa hivi hapa tunazungumza mechi tatu hajafunga. Sio? Mechi tatu, mechi ya Mashujaa, mechi ya Coastal, mechi ya JKT.
Sasa hapo manake kuna unajua piga mechi mbili. Kama amemkosa moja kuna nyingine.
Yeah. Manake mechi ya pili.
Kwenye msimu kuna mechi mbili sio moja.
JKT mechi ya kwanza walikula dala ile alifunga.
Ndio nakwambia yani Ally Kamwe anakwambia ni golikipa wa Kagera.
Ni golikipa wa Kagera Sugar.
Ambaye wana kazi naye.
Sasa alichopaswa kusema ni timu. Kwa sababu pia magolikipa pia wanabadilishwa kwenye hizo timu.
Kagera.
Kwa mfano raundi ya kwanza yes alicheza fulani.
Kuna golikipa mwingine.
Au golikipa kwa watatu wa timu kwenye timu moja.
Tuibakishe vile vile, ni adui wa magolikipa.
Ni adui wa magolikipa.
Ni adui wa makipa.
Adui wa makipa.
Japo kwenye football unatumia mpinzani kwa sababu toka
Mpinzani.
Sio adui.
tumeintroduce neno fair play hatuna adui.
Adui. Adui limekuwa zito kidogo.
Yeah. Yeah. So lakini pia kuhusiana na Faisal Salum Abdalla, Fei Toto, Maestro Faila Sufi, na amekuwa na kiwango cha hali ya juu sana.
Maestro Sufi.
Tulikuwa tunazungumza kwa mfano, kulikuwa na rekodi ya ambayo imedumu miaka 10 ya Azam FC kwamba hakuna mshambuliaji amekwenda pale amevuka goli 13 kwa msimu, sio? Lakini hiyo rekodi ikaja ikavunjwa na Prince Dube.
Goli
Sawa, Dube season yake ya kwanza ile ya 2021 akafunga bao 14. So Dube alivunja rekodi ambayo imedumu Azam kwa misimu 10. Hakuna mtu ambaye alishakuvuka goli 13. Lakini rekodi ya Dube ya goli 14 imedumu misimu mitatu tu, ambao ndo anakuja kuivunja Faisal, anafikisha bao 15.
15.
So umeelewa? Na of course pia ukiweka kwenye mizania mazingira ya Faisal alikotoka msimu uliopita, changamoto ambazo amezipitia, sio? Tunakumbuka iko time ambayo Faisal alikaa nje kabisa ya mpira, sio? Akawa anaitwa national team akiwa anatokea nyumbani. So changamoto zile ambazo amezipitia pale, akahamia Azam, sio? Na performance hii ambayo ameionyesha msimu huu, of course lazima unampa credit kubwa sana, kwa sababu hapa nao tunazungumza kuhusiana na mchezaji ambaye ana mentality ya hali ya juu sana, kwa sababu sio kila mtu.
Kabisa.
Unajua watu wengine baada ya Faisal kuwa ameondoka Young Africans wakasema bana huyu inawezekana shughuli yake yes, unaelewa hiyo imezungumzwa sana, hizo kauli zimekuwepo sana kwamba bana huyu inawezekana shughuli yake imeishia hapa, sio?
Anakwenda kupotea. Imesemwa sana, anakwenda kupotea. Imekwisha.
Lakini top mentality ya Faisal amekuwa na hii performance ambayo amekuwa nayo season hii, na
Na discipline ya hali ya juu.
discipline ya hali ya juu sana. Kumbuka aliwafunga timu yake ya zamani goli kwenye mechi iliyopita, hakushangilia. Umeelewa? Ile ni discipline pia ya hali ya juu sana ambayo Faisal ameionyesha, ambayo binafsi mimi ikinitokea hivyo nitashangilia. Yaani kama ikinitokea nacheza dhidi ya timu yangu ya zamani, mimi nashangilia.
Utashangilia.
Sasa mpaka ufunge.
Si ndo hali hiyo ikimtokea, si ndo na maana akifunga.
Yaani kama ningekuwa ni mimi sehemu ya Faisal, mimi ningeshangilia kwa sababu kwa wakati huo hiyo ndio timu ambayo inaniweka mjini, inanitunzia familia. Kwa hiyo lazima nishangilie kwa sababu yao. So mimi
Wewe unaona kuna watu yani anatoka huko unamuona. Alafu tena kesho unamkuta sehemu nyingine naye
Imagine.
anatoka tena hapa na sehemu nyingine.
anabusu tena.
Alafu tena anafanya hivi. Alafu sasa yule tatu anaweza kabusu kaza kafanya hivi.
Mimi
Alafu akafanya na hivi.
Maestro, mimi na rafiki yangu moja alisaini Azam 2008 hivi 2009.
Nani huyo?
Golikipa moja akasema mimi hii timu nimekuwa naipenda toka udogo wangu. Azam alikuwa na miaka miwili kama mitatu toka imeanzishwa. Mimi nikajua ugali huu. Ndio tunaombea ugali.
Ukajua mama ugali.
Yaani katika lile neno la kwanza lile, kama unakumbuka, nisiwe hilo ndo yani wachezaji.
Wanakaga.
Wanakaga hivi. Si unaona hapo ndio press conference. Unajua nimekuja hapa hii timu Hapa hii ndio timu ambayo ya maisha yangu, nimekuwa nikitamani sana kuja hapa.
Hapo anatambulishwa hapo.
Nafikiria sana, nimetoka kabisa, hata nilipokuwa nyumbani kwetu kule Kashozi, kwa bana nini.
Zilikuwa ndoto zangu za muda mrefu.
Nimepitia Kasibantu pale, nimekuwa pia na wenyewe taarifa zangu wanazo na nini. Kwa hiyo hapa yani mimi ndo nimefika hapa.
Kuna mwingine kiungo ataweza kukuambia familia yangu nzima wanaipenda hii timu. Jamani nyinyi.
Baada kuna watu wengine wa uongo.
Wana kweli.
Bwana mdogo wenu mgunduzi wa offside anasema waamuzi wote wa mechi ya Simba jana na Tabora wote walikuwa offside. Huyo ni mgunduzi wa offside.
Mgunduzi wa offside.
Rashid Mbega. Anatusikiliza anasema waamuzi walikuwa offside. Wewe unamalizia.
Malizia, malizia.
Yes, nilikuwa namalizia. So kwangu kwenye kumalizia sasa, if I have to choose, kama nikiambiwa nichague, kwa sasa inavyosimama, mimi nitakwenda kwa ajili ya Faisal kama MVP kwa sasa, mpaka sasa hivi hivi ilivyo.
Ya Faisal.
Unless unajua bado ziko mechi nyingi.
Bado.
Yes, bado ziko mechi tano.
Yanga wana kibarua na Mtibwa, eh? Sasa Mtibwa hali mbaya.
Yes, bado ziko mechi tano, unajua.
Wanaanza na Kagera kesho kutwa.
Yes.
Na Kagera, kwa wana shughuli na Kagera na Mtibwa.
Hizi takwimu ambazo anazo Stefan Aziz Ki anaweza aka extend, Faisal anaweza aka extend.
Bado nafasi Lolote inaweza kutokea.
Lakini kwa sasa ambako wametie kwenye kila kitu, mimi advantage nitapeleka kwa Faisal.
Sasa okay, so umeshamaliza?
Yes, nitapeleka kwa Faisal kwa sababu nyingi sana.
Okay.
Umeelewa? Of course sababu ya mazingira ya kiushindani. Sawa, we all know Young Africans mazingira yao ya ushindani ni tofauti na Azam. Azam kwa mfano tu kwenye mbio za ubingwa, you can say umetoka muda kidogo. Sio? Lakini kwa Young Africans bado mazingira yale ya kushindania taji. Sio, umeelewa? Bado wako nayo.
Yani Azam umetoka kwenye challenge ya ubingwa?
Yes, Azam kwenye mbio za ubingwa wameshatoka.
Hapana, kwani bingwa wa nchi tayari kishapatikana?
Sasa hiyo ni mimi. Hiyo ni mimi kwangu mimi ni yes, hiyo nazungumza kuhusiana na mimi.
Hapo sawa. Lakini no, umenishangaza, nimehisi kama bingwa wa nchi sasa hivi tayari kashe.
Hajatangazwa, lakini hiyo nazungumza kwangu mimi kwamba Azam FC kwenye mbio za ubingwa hawapo, sio? Simba kwenye mbio za ubingwa hawapo, na kama wote mnakumbuka juzi hapa nilimtangaza Young Africans rasmi, ingawa tunasubiri rasmi taarifa ya bodi, lakini mimi nimeshamtangaza Young Africans kama ni bingwa msimu huu. So to me Azam
Yani, Wilson Oruma Media House.
Ha?
Tumalizie Wilson, na sekunde tu hapo kadhaa.
Yes. Umeelewa. Lakini pia of course nazungumza hizo advantages ambazo Stefan anaweza akazipata ili kuweza kutengeneza hizo namba ambazo uko nazo. Kuna advantage ya fan base ukicompare na Azam. So umeelewa? Ndio maana hii ile record ya kufunga goli 13 imedumu misimu 10. Kwa sababu ya hizo advantages ambazo zinaweza zikapatikana Young Africans, lakini huwezi kuzipata Azam. Sio?
Sawa.
So kwangu mimi as inasimama mpaka sasa MVP na Faisal.
Sawa, asante.
TikTok Capital E.
Karibu kwenye kilele cha utanashati na urembo wa kisasa. Je, uko tayari kubadili muonekano wako? Tembelea YQ Barbershop and Spa, kitovu cha huduma Kinondoni Manyanya, mkabala na Tarimba House. Jichovye kwenye ulimwengu wa huduma bora na mahususi kwa wanaume na wanawake pamoja na watoto. Tunanyoa nywele mitindo mbalimbali, kuweka rangi nywele, pedicure and manicure, full facial, body scrub, facial ya asili na kadhalika. Huduma mbalimbali za massage. Pata huduma hizo za kipekee katika vitengo tofauti, premium, private na VIP. Utapata huduma kuu ukijiburudisha kwa vinywaji laini na bites. Kuna parking ya kutosha na salama zaidi. Utaoshewa gari na kusafishwa viatu. Badili haiba yako na YQ Barbershop and Spa. Weka appointment kwa kupiga nambari za simu 0767771166 au 0713767678. Pandisha hadhi ya mwonekano wako kwa sababu wewe unastahili kilicho bora.
Smartphone mkopo.
Je, unataka kuwa na smartphone original aina ya Samsung yenye warranty ya miezi 24? Mambo yamekuwa mepesi. Sasa pata smartphone hii kwa mkopo na kumalizia kwa kulipa mdogo mdogo. Kupata mkopo huu wa simu, piga namba hii 0699998445, yaani 0699998445. Na unachotakiwa kuwa nacho ni hela ya kianzio kiasi cha shilingi 75,000 au zaidi, kitambulisho chako cha NIDA, cha mpiga kura au leseni ya udereva. Ukipiga namba hii tajwa utapata huduma ya haraka kutoka kwa watoa huduma. Kumbuka, utaletewa simu yako popote pale ulipo ili kupunguza maumivu ya gharama za usafiri. Pata smartphone OG na lipa mdogo mdogo. Lipa mdogo mdogo.
Oh yes, tunajua una ndoto, kipaji na hisia za kuwa mtu mkubwa kwenye dunia yako. Tabasamu, maana wishe zako za kitaa zinaenda kuishi.
Kitaa Hubs.
Kitaa Hubs ni sehemu pekee dunia itakutambua na kukusogeza kihatua. Tupo tayari kukuwa na wewe. Hii ni ile ahadi ya mkurugenzi wa EFM Profesa Majizo kusaidia vijana kupata kazi. Cha kufanya ni rahisi tu, tuma neno niko tayari kupitia WhatsApp namba 0734296893, na kama hauna WhatsApp tuma SMS kwa Kitochi, utapata link. Changamka mwana, omba mshikaji wako simu utume taarifa zako. Sisi tunasema
wewe ni familia. Respect.
Ukisikiliza usisikize wengine, wengine na makelele. Mimi ni wako, nimekuchagua wewe, usiende kwa mwingine.
Miaka 10 ya EFM.
Wewe ni familia. Respect.
Mwanamichezo, bado tuko nawe hapa kwenye Sports HQ ya EFM mpaka saa 6 kamili kama ilivyo kawaida, na kama ndio kwanza unajiunga nasi, bado tunaendelea kutazama mambo mbalimbali ambayo yamejitokeza kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, lakini sasa hivi sasa twende moja kwa moja kuzungumza na wale wenzangu na mie sasa kwenye masuala mazima ya ujauzito. Ujauzito kama ujauzito, dalili ziko nyingi sana, lakini baadhi ni kama mabadiliko kwenye matiti. Ili ujihisi una ujauzito inawezekana sababu hii pia ukaipitia. Wengine matiti yanauma, wengine yanajaa. Lakini pia kiungulia hasa wakati wa asubuhi. Yani kama umekula maharage kilo nzima. Lakini pia kutokuona siku kwa maana ya hedhi. Lakini wamama wa siku hizi wengi ni wajanja na wa kisasa sana. Wakiona dalili yoyote ama kujihisi wanaweza kuwa na ujauzito, wanajinunulia vile vifaa vya kupima ujauzito nyumbani. Kwa hiyo jukwaa la Naweza linakukumbusha kuwa unapoona dalili zozote za ujauzito basi nenda kwenye kituo cha afya ili uanze kliniki mapema kabisa. Na kwenda kliniki kabla ya ujauzito haujafika miezi mitatu basi ni njia mojawapo ya kuonesha upendo kwa mtoto aliye tumboni. Kwa hiyo ukienda kliniki basi utapata huduma sahihi na kuhakikisha wewe mjamzito na mtoto aliye tumboni mnakuwa na afya iliyo njema kabisa. Ujumbe huu ndugu yetu msikilizaji unaletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma kwa kushirikiana na watu wa Marekani. Na ndio maana tunasema maisha bora huanza kwa kusema naweza.
Mwanamichezo, mimi nizungumze na wewe. Inawezekana una ndoto ya kumiliki smartphone lakini uwezo una, lakini pia labda ulikuwa na smartphone ikaharibika ama imetokea jambo lolote, kwa sasa uko kwenye kiswaswadu, unafikiria utarudi vipi huko, basi mimi nikupe fursa kubwa kabisa, nafasi unayo wala hujachelewa. Sasa fuata maelekezo ambayo nakupa na mambo yanakuwa mepesi sana. Pata smartphone OG Samsung hiyo kwa mkopo na kumalizia kwa kulipa mdogo mdogo. Kupata mkopo huu sasa unapiga namba hii ya 06 99 998445, 0699 998445. Unachotakiwa kuwa nacho hela ya kianzio shilingi 75,000 au zaidi, kitambulisho chako cha NIDA cha mpiga kura au leseni ya udereva. Ukipiga namba hii tajwa ya 0699998445 utapata huduma haraka toka kwa watoa huduma, na kumbuka unaletewa simu yako popote pale ulipo, ili kupunguzia tu maumivu ya gharama za mambo ya usafiri. Pata smartphone OG na lipa mdogo mdogo.
Sawa, mambo ndio hayo, na tumetoka kuwazungumza Aziz Ki pamoja na Feisal Salum Feitoto kwa namna ambavyo wametai hivi sasa kwenye magoli, lakini pia assist ambazo wamezipata mpaka hivi sasa, wakati msimu ukielekea elekea ukingoni. Lakini mara ya mwisho mpaka msimu unamalizika, ilikuwa ni msimu mwaka juzi, eh? Ni mwaka jana 22 23 walitai wachezaji pia Fiston Kalala Mayele pamoja na Saido Ntibazonkiza mpaka msimu unamalizika, na wote wakapata tuzo za ufungaji bora.
Mwaka jana 22 23.
Sasa baadaye, baada ya maneno ya hapa na pale, naona sasa kamati ya tuzo kwa kushirikiana na Shirikisho la Soka Tanzania TFF pamoja na bodi ya ligi wakakaa wakajadiliana kuona namna ambavyo wanaweza wakarekebisha kwenye hili ili kusiwe na maneno maneno tena kama ambavyo yalijitokeza. Na kanuni tunaweza tukamkumbusha msikilizaji, kama itatokea kama hili ambalo lipo kwa hivi sasa, wachezaji wanaenda kutai, tunakumbushana tu ili baadaye maneno tena sianze kuibuka, kwa sababu tayari kanuni ilishatolewa. Mtukumbushe kanuni inasema namna gani kiungo mkongwe kwenye hili, ili tuendelee na mambo mengine. Kama ikitokea wachezaji wakatai kama hivi ambavyo iko hivi sasa, wachezaji wawili wametai kwenye magoli, assist, yani wote wanahitaji kupata kiatu cha ufungaji.
Kwanza utaratibu ni kwamba utaratibu ni kanuni baada kwenye amendment, ina maana zinafanyika na club zote zinafahamu, ina maana mnahusishwa wote. Kwa hiyo ina maana kabla ya kuanza kwa ligi kanuni zote zinakuwa zimewatembelea, ina maana nyinyi mmehusika kwenye kuzipitisha. Kwa hiyo nasema nambari 12 inasema kutakuwa na tuzo ya mfungaji bora kulingana na mashindano mbalimbali ambayo kamati ya tuzo itakuwa imeamua kutoa tuzo kwa wahusika. Umeelewa vizuri eh? Namba 12(1), mashindano yaliyokuwa na mfumo wa hatua ya kwanza na fainali zake kwa pamoja, magoli ya ufungaji bora yatahesabika kuanzia hatua ya awali hadi fainali. Nambari 13, kanuni 13. Mshindi wa tuzo ya mfungaji bora ni mchezaji aliyefunga mabao mengi zaidi kuliko wengine katika shindano husika.
Husika.
Hapo kwanza.
Naam.
Nasema hapo kwanza kwa maana hii tai itakwisha mapema sana kama kuna mtu atafunga magoli mengi mengi kuliko mtu mwingine yote kwenye ligi.
Mshindi wa tuzo ya mfungaji bora ni mchezaji aliyefunga mabao mengi zaidi kuliko wengine katika shindano husika. Ikitokea wachezaji zaidi ya mmoja wamefungana idadi ya mabao, vigezo vifuatavyo vitatumika kwa kufuata mpangilio ili kumpata mshindi.
Haya, tuchukue peni na karatasi.
Sawa eh?
Kipengele muhimu.
Ikitokea wametai.
Ikitokea, yes.
Ikitokea wametai
Tuchukue peni
Kama ilivyo sasa 10.
kama ilivyo sasa.
Yes.
na karatasi tuandike.
13(1 hiyo nasema magoli yaliyofungwa kwa njia ya kawaida yatakuwa na alama 2, ikiwa na maana ni points hivyo.
Points 2.
Unapewa point 2. Na magoli yaliyofungwa kwa njia ya mikwaju ya penalty yatakuwa na alama 1.
1.
Mchezaji mwenye alama nyingi atakuwa mshindi.
Ndiye mfungaji bora.
Ndio.
13(2). Endapo watalingana alama, mchezaji aliyecheza muda mchache zaidi atakuwa mshindi. Ina maana ametai kila kitu kingine. Aliyecheza muda mchache anakuwa mshindi.
Imetoka sasa kwenye aina ya mabao, wameenda kwenye muda.
Unaangalia dakika.
Kwenye muda.
Umeelewa? 13(3). Endapo watafanana katika vigezo vyote viwili hapo juu, mchezaji alifunga mabao mengi ugenini.
Kutoka kwenye muda. Ugenini.
Ugenini.
Tunatoka kwenye mabao ya penati na ya kawaida, tumeenda kwenye muda.
Yes.
Kwenye muda.
Tumetoka kwenye muda, sasa tunaenda kwenye mechi za ugenini na za nyumbani.
Mechi za ugenini.
Okay.
Sawa eh? Kwa hiyo mchezaji alifunga bao mengi ugenini, yeye atakuwa mshindi.
Ugenini ndo anapewa nafasi.
Nadhani nimeeleweka. Katika mashindano ya mtoano, mshindi atakuwa mchezaji ambaye timu yake imefika hatua ya juu zaidi kuliko mwingine, na endapo hatua hii haitatoa mshindi, kipengele cha kwanza na cha pili vitatumika kwa mpangilio katika mashindano hayo ya mtoano. Ndio maana kwenye nini kama
Kama FA.
Kama FA.
FA.
Nadhani hilo limekaa vizuri.
Sawa, hiyo imeeleweka sana.
Kwa hiyo labda
Sema labda
Right?
kwenye FA hapa tafsiri ya moja kwa moja, wale wanaopiga goli 7 mapema alafu timu ikatoka, alafu baadaye mtu
Coach. Okay.
Yeah.
akasogea kule na goli 5, anakuwa mfungaji bora yeye kwa sababu kacheza katika hatua ya juu. Sijui kama nimeeleweka.
Yani ikiwa na maana una goli katika mashindano, kwa mfano kwenye hatua hizi za mwanzo Una maana kwamba hatua za mwanzo mtu ana goli 7.
Ndio. Yeah.
Timu yake haikufika kwenye hatua ya finali.
Finali
Ndio una maana hiyo.
Yes. Kwa sababu imezungumzwa kipengele cha finali cha kufika hatua za juu.
Ndio. Kitatazamwa kama mkilingana.
Hapo katika mashindano ya msikia, katika mashindano ya mtoano mshindi atakuwa mchezaji ambaye timu yake imefika hatua ya juu zaidi kuliko mwingine
Ndio. Yaani kwa maana mnalingana, wewe ulitolewa mapema huku na mwenzako ukafika finali ana goli 7 na ana goli 7.
Yeye ndo anaangaliwa ambaye
Yeye anapewa.
ambaye mtakuwa mmelingana.
amefika fainali.
Mmelingana, yeye alifika finali
Ndio.
Sio kama wewe umefunga goli 7 huku alafu huyu aliyofika finali kafunga 5
anapewa.
Mwe
apewe.
Amefika goli 4 apewe yeye.
mmelingana.
Mwe mnalingana.
Sio
Yaani wewe umetoka mapema una goli 7 na yeye ana 7 akafika finali anapewa.
wewe umefika finali
Finali.
Yes, aliyefika fainali ndo anapewa
kwa sababu umeisaidia
Sasa
timu yako kufika fainali.
timu kufika finali.
Hilo limeeleweka vizuri.
kwa magoli yako.
Sawa.
Sema hapo kidogo.
Unaweza kuwa kuna magoli afu kwa sio ya kwako.
Sema hapo kidogo kwa sababu ya utata wa msimu uliopita walitengeneza hiyo kanuni kurahisisha mambo msimu huu. Kwa mfano wamesema haya mengine yatatazamwa baada ya watu kulingana. Maana yake kwa mfano mtu kafunga goli 15 na huyu 15, lakini goli 10 huyu zote za penalty. Goli huyu 15 na goli sio 15 zote hajafunga hata penalty moja. Kwa hiyo sasa hivi haitazamwi. Umefunga kwa penalty, hujafunga kwa penalty, ili mradi umemzidi mwenzako, twende kazi.
Yeah.
Yaani hiyo sio kwenye kutai tena.
Basi sawa.
Wewe umetoka, si ndio?
Yaani nimesema hivi kwa sababu mwanzo walikuwa wanasema huyu anafunga magoli mengi kwa penalty. Wakawa wanasema tuangalie namna kwa sababu ukija mpaka mtai.
Penalty, Penalty itaangaliwa kwenye hii, kwenye yes, mpaka mtai.
Kama hamjatai.
Mpaka mtai ndo mangapi ya penalty
Kama mjatai shughuli hamna.
Kwa sababu mimi labda naweza kama nimefunga goli 17.
kwanza
Si ndio? Kiungo mkongo afunga 16. Lakini kwenye 17 yangu 15 ya penalty. Yeye kiungo mkongo.
Yaani sasa hii haiangaliwi tena kwa sababu tayari ni
bado unashinda tu.
Haiangaliwi tena.
17 kwa 16.
Haiangaliwi tena.
Kwa 17 tayari yeye ameshakuwa
Sababu tayari umeshafunga magoli mengi.
Sasa point yangu kwa ule ukakasi wa kwamba mtu ana magoli mengi ya penalty, uliachwa hivyo hivyo.
mengi.
Yes.
Hilo halipo tena.
Na tafsiri moja kwa moja kwamba kama una magoli mengi ya penalty, itakavyotokea kutai yanakupunguzia credit wewe kwa
Ndio
Oi.
sababu unapata
sasa mimi sipo
Sasa hayuko huko.
alama moja.
kwenye kutai.
Hayuko kwenye kutai.
Yaani mimi huyo mtu mwenye goli nyingi za penalty ana goli 17.
Naam.
Anayemfuata ana goli 16 lakini hajafunga hata goli moja la penalty.
Tunaenda na 17.
Tunaenda yule yule.
Hiyo automatically anaenda 17.
Hiyo tayari kwa sababu ni mabao mengi.
Ili utaratibu unahusu tai.
Tai.
Na ndo tulichokileta hapa ni hiyo
Tai.
Yaani mimi
kutai.
Sema yeah.
nakuelewa. Kwa sababu moja kati ya mjadala wa msimu uliopita ulikuwepo huo pia kwamba huyu anakuta na magoli mengi ya penalty, huyu sio nini, labda ilikuja baada ya kutai.
Hiyo mijadala ilikuwa kwenye mitandao huko.
Huo mjadala ulikuja ni kutai pia.
Mijadala ilikuwa kwenye mitandao huko kwamba sijui hii goli na mijadala ilikuwa ya kisiasa zaidi. Yes.
Yaani niwe na mabao 17 wewe 16 eti wewe uangalie jamani.
Sema Majidi. Hiyo haiwezekani.
Wewe Abdulrazak Majid.
Yaani wewe ushinde kwa sababu una goli la penalty. Kwani goli la penalty sio goli?
Sema kwenye kanuni hapa imeishia
Eh?
Mimi nakuelewa.
kwamba magoli ya ugenini away goals, lakini pia anaweza mkatai kwenye away goals.
Ngoja amalizie.
Sijui kwa mfano mna goli 15 kila mmoja. Mimi nilifunga jumla ya goli 7 away, na maana home katika uwanja wa nyumbani nilifunga magoli 8 na the same mwenzangu naye hivyo hivyo.
Sasa hiyo si ni hatua ya mbele lakini.
Yes, yani kwamba tulipokuwa tunaenda tukidhania ni hitimisho, naliona pia kunaweza kutokea mgogoro mwingine.
Kuna swali lingine.
Da. Ila hiyo
Kwamba imetokea pia kwenye away goals pia mmetai.
Mmetai.
I say, do you think that
sema vitu vyote vitokee,
No, unajua haya ni maswali ambayo mnajiuliza na inawezekana.
tutafanya no, tutafanya yeah, no, pia next season utafanya amendments.
yani watai kila kitu. Kwamba ikitokea umetai kwenye kila kitu.
Yes. Utafanya tena amendments, ni lazima uwe na nini na usafishe hali.
Lakini kwa sasa hivi hapa tulipo inatosha mzee wangu.